Wananchi wametoa material, serikali imetuchangia, mheshimiwa mbunge katoa saruji zaidi ya mifuko 30 na mpaka leo nyumba ya mganga inaendelea kupata finishing kwa ajili ya matumizi.
Kwa kuwa ninyi wana Kinamagi mnahitaji maendeleo, na leo mmenunua mabati 100. Nina imani yale mabati hayatotosha. Uongo kweli? Mtendaji wa kata huko hapa, kesho chukua bati waletee tena bati 50 hapa. Tunataka tutekeleze ilani kwa vitendo. Uongo kweli?
Chief Milambo na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, ni kama alivyosema mbunge, umezunguka majimbo yote, umezunguka wilaya zote, na ulisema utakuwa unaenda ngazi ya tarafa ili kwenye kata na vijiji na matawi waende wasaidizi wako. Lakini sijui ni kwa sababu gani, kwa upendo ulionao kwa wana Kigwa na wana Kinamagi, ukasema nipangieni mkutano nikazungumze na wananchi wa Kinamagi.
Nimekuja kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwafuteni machozi kwa yale yaliyotokea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninafahamu kulitokea taharuki kubwa. Kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa nilisimama nikishirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba bugdha za namna hiyo kwa watendaji wetu wa serikali na viongozi wa chama zinakoma mara moja na ziliisha mara moja. Nimekuja kuwathibitishieni ndugu zangu, yale yaliyotokea kwenye uchaguzi huo, nataka niwaambieni hayatajitokeza tena kwenye uchaguzi wa udiwani na ubunge utakaokuwa umekuja. Ndugu zangu, niwasihi tuendelee kuwa na imani na chama hiki, tuendelee kuwa na imani na serikali hii kutokana na kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anazifanya. Mheshimiwa Rais wetu ameleta maendeleo makubwa. Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa. Kazi yetu ndugu zangu ni kumuunga mkono kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025. Ni matumaini yangu tutajitokeza kwa wingi kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa amesimama mbunge, hapa amesimama diwani, wamesema maneno mazuri, na mimi kimsingi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nakiri mna mbunge mzuri, mna diwani mzuri, kwa kazi za maendeleo wanatosha. Niwatahadharishe watu walioanza kupitapita kusaka ubunge, kupitapita kusaka udiwani kwa njia ambazo sio sahihi. Tunatambua muda bado ndugu zangu, na chama hiki kinafuatilia. Ole wake mtu yoyote atakayegundulika kwamba anakwenda kinyume, awe kiongozi wa chama au awe mtu yoyote ambaye anatarajia kugombea. Sisi kwa utaratibu wa sasa tumeambiwa tutawachuja kwanza wagombea wale wanaojipitisha pitisha bila utaratibu. Chujio litakapoanza kupita litawapitia kwanza wao kabla hawajaenda kwenye kura za maoni.